We ukisema cha nini, wenzio wanakwambia tutakipata lini? Hiyo imekuwa ni kauli, lakini ni tafsiri nzito sana kwa kaka yetu Mbosso Khan Khan Shedede kutokea Mbweni na ni mtoto kutokea Kibiti, ila kumekuwa na stori nyingi nyingi sana kwa maisha halisi ya sasa hivi kati ya Mbosso Khan na bidada Yammy, mtoto mwenye kitovu chake, lakini pia mtoto mwenye kiuno chake mjini. Bila shaka sasa hivi penzi paji atia neno usutwe ni kati ya Mbosso Khan, lakini pia na mrembo Yammy TZ kutokea kwenye lebo ya Nandy the African Princess. Of course, yani imekuwa ni couple fulani hivi ambayo ni couple ya vijana, yani achana zile couple ambazo eti unamuona Whozu na Wema, ambapo kiuhalisia tunajua umri umeweza kumtupa mkono sana ndugu yetu Whozu, lakini wao kama wao wameamua kuchukua na vijana wabichi, yani huku Mbosso Khan Khan Shedede, lakini pia huku Yammy TZ. Tena alichoamua kutushushua Mbosso Khan ni kwamba yani tukae mbali na mrembo wake, yani alizidi kuwapa onyo wale wasanii ambao wamekuwa wakituma baadhi ya DM zimekuwa ni nyingi sana kwenye mtandao wa Instagram wa akaunti ya Yammy, huku wakiwa wanazidi kuona kabisa kwamba yani usumbufu umekuwa ni mwingi, hivyo amezidi kuwaambia na kuzidi kuwaomba kabisa kwamba yani soon as possible Yammy unaweza kasikia ni mjamzito na tarajia kuweza kupata mtoto wa kike. Yani tayari bwana Mbosso ashaanza kuimagine mpaka mtoto, yani lengo lake ni kwamba tayari anaamini kabisa kwamba mwanamke wa kuzaa naye kwa sasa hivi tena msanii ni Yammy TZ ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye deep love, tena yupo kwenye kisima cha mapenzi, kisima cha mahaba, yani huku Mbosso Khan Shedede, huku Yammy TZ, mrembo mwenye kitovu chake, mrembo mwenye kiuno chake. Kama unabisha, tukutane kwenye comment. Hatuboy Media for life and this is how we do. King Misha Aslam Talent kwenye IG yangu, lakini kwa comment 98 King of Vogue.